Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Bana, mzee wa mashuka yaliyomo yamo.
Naam. Yamo kabisa, kama kawaida tumeondoka na pointi tatu muhimu, japokuwa kwamba leo wananchi wameangalia mpira alafu hawana furaha kwa sababu hawajazoea hiki kitendo cha kutoka na goli moja. Sisi tumezoea magoli matatu, manne, matano. Ndo kawaida yetu wananchi. Kwa sasa kuondoka na goli moja kwa kweli imetuhuzunisha sana.
Azam walikuwa wanaangalia pale, hawa waacha waje kwenye mfumo.
Kwanza kitu kimoja, kwanza kushinda goli moja, na hapo kwamba ilikuwa ni mbinu ya kumtega Azam.
Oh.
Ilikuwa ni mbinu ya kumtega Azam kwamba aingie kwenye mfumo aseme kwamba kumbe watu wenyewe wameshinda goli moja. Sasa subiri kwa Mkapa. Yaani mpira ukiupiga hapa, yani baada ya kwenda hivi unakuwa unaenda huku unarudi hivi. Yaani mpira si unaupiga unaenda hivi unazunguka hivi kama timu zingine.
Yanga Afrika hiyo.
Lakini kwamba kuna mtu anaita Yao Kouassi, Aziz Ki, alafu Pacome, wakipiga mpira hivi, mpira unaenda mbele huku na kama unarudi nyuma hivi.
Fundi huo.
Ufundi huo yani wa upigaji, yani kuna watu special kwa ajili ya kupiga mipira kama hiyo. Kwa hiyo ukiangalia kwamba wale wataingia kwenye 18 kwa ajili ya kuiga. Kwanza Yanga ukiifuatilia sana ndo unapotea. Yanga ukiifuatilia sana ndo unapotea. Sasa wao waangalie, wasije wakaifuatilia sana Yanga, bora wafuatilie maisha yao.
Lakini umesikia kwamba bwana Mamelodi ametuma watu, umesikia? Una taarifa hizo?
Yaani watume watu wasitume watu, kwamba sisi tupo kwa ajili ya kukutana na Mamelodi Sundowns, timu ya taifa ya South Africa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi watume watu wasitume watu, kwamba kichapo kiko pale. Uzuri wa Gamondi ana plani nyingi sana. Yaani leo umeona mchezo huu na Geita.
Geita.
Huo mchezo na uliuona mechi na EF. Tofauti kabisa.
Ndio.
Sasa ukiangalia mechi na Azam watakuta kuna mchezo mwingine tofauti na huu ambao wamecheza leo. Sasa siku ya kuwatamkia wao kukutana nao, sasa ndo watashangaa huu mpira ni wa wapi. Unapokuwa na Master Gamondi, yani huna pressure kabisa.
Ndio.
Sisi kocha wetu haendi kusomea kwa ajili ya kufungwa mechi moja.
Bwana unampopoa Benchika.
So nampopoa kwa sababu sisi tulifungwa na EF, lakini kocha kusema nikatafute kozi nikaongeza siku 5. Kwa sasa sisi
Lakini balaa Benchika mnalijua kwa sababu mwaka jana kwenye fainali ya kombe la shirikisho
alifanyaje?
ameipa timu yake ubingwa.
Ameipa timu si kwa kanuni.
Hey.
Ameipa kwa kanuni.
Ndio.
Hajaipa kwa ushindi. Goli ni 2-2. Kanuni kambeba. Kama Simba alivyoingia kwa kanuni kwenye mashindano haya.
Kwa hiyo kaamua kwenda kuchukua kozi.
Kwa ina maana kwamba yule sisi tunamjua fika na kwamba ameenda kuenda kusoma, kufungwa na Mbangula kaenda kusoma, atakapofungwa na Yanga.
Somo jamani.
Wewe nini? Yani baada ya kufungwa na Mbangula kaenda kusoma, akifungwa na Yanga itakuwaje? Kwa hiyo ina maana kwamba sisi hatumwangalii kwanza Benchika sasa hivi. Sisi tunamwangalia kwanza Azam, alafu tunakuja tunamwangalia Mamelodi. Yeye atafika, zamu yake itafika ya kumwangalia. Yaani zamu yake itafika. Zamu yake bado haijafika. Zamu yake itafika na ataingia kwenye mtego.
Akiingia kwenye mtego.
Na kukumbusha, Robertinho anakuja hapa anasema kwamba hajawahi kufungwa na Yanga hata mechi ya kirafiki.
Ndio.
Lakini hiyo hiyo Yanga ndiyo ilimuondosha Simba pale.
Kumbuka.
Kwa sasa na huyu hapa sisi hatumwangalii kwa leo, tunamwangalia siku tutakapokutana naye.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba inaweza ikawa ndo safari ya kuondoka kwao. Siku ya Idi hawezi kula yule.
Sikukuu ya Idi
Hali.
sija kawageuzia kibao, zile hamsa zikarudi.
Yani labda tarehe, yani labda tarehe iwe mbali na sikukuu ya Idi, ila ikiwa karibu tarehe ya kukutana nayo ikiwa karibu na siku ya Idi, hali sikukuu ya Idi.
Bwana mzee wa mashuka huyo. Umemsikia?
Yani nasema hivi, hali sikukuu ya Idi. Kama ikiwa mbali na pale atakula, ila baada ya kula Idi kubwa ataenda kulia kwao.
Hatimaye tumeshuhudia Yanga ikibuka na ushindi bao 1-0. Bwana kwaje?
Safi, mambo vipi?
Kwema.
Kwema.
Wanakuita nani?
Naitwa Dr. Mchicha.
Mbona kinyonge sana?
Sio kinyonge.
Au papatu papatu una ndani huko?
No, sio papatu papatu, kwa sababu siku zote nakwambia timu ya ubingwa, timu ambayo inataka ili uchukue ubingwa inatakiwa usipoteze pointi ya aina yoyote. Kwa hiyo sisi kama Young Africans lengo letu la kwanza kuja kucheza hapa kwanza ni pointi tatu. Mambo mengine yatafanyaje? Yataendelea. Kwa hiyo lengo la kwanza limetimia. Inshallah Mungu tunamshukuru, tunarudi zetu nyumbani, tunapanga kwa ajili ya mechi ya Jumapili.
Kiwango umekifurahia lakini?
Kiwango, sababu kocha anakuwa na rotation yake. Kunakuwa na wale wa 11 ambao tunawategemea ambao wanaofanyaje? Wanaoanza. Leo alichanganya changanya kidogo. Kwa hiyo kama kuna mazingira fulani hivi ambayo yamejitokeza, lakini wote ni wachezaji wetu na wote walicheza vizuri, na tunaamini kwamba siku ambayo mechi ambayo atakuwa anaitaka kweli ni mechi ya Azam, na tuna mechi na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo lazima baadhi ya nyota wafanyaje, wapumzishwe kwa ajili ya kuitaka pointi tatu ambazo anazo Azam, kwa sababu tukishachukua pointi tatu za Azam ina maana yeye mbio za kutufukuzia sisi tena kwenye nafasi yake ya pili ili aje kuchukua kutupita sisi itakuwa tena ngumu. Kwa hiyo na tutasubiri Mamelodi naye aje kwa ajili ya kupata matokeo mazuri ili tuende kwao tukamaliza naye tuende kusonga nafasi inayoendelea.
Na Azam walikuwa wanachola tu leo.
Ya Azam alikuwa anatuchola, na sio Azam tu, wapo wengi ambao wanakuja kutuchola, lakini sisi kama Young Africans tulificha silaha zetu kwa ajili ya mechi ya Azam. Sababu Azam tunajua kabisa ni mechi kubwa na ni mechi ambayo sisi kama Young Africans tunaitaka kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mechi ya Azam ndio mechi ambayo inaweza ikatuamulia sisi kuchukua taji au la.
Wanakuita nani?
Mimi kwa jina naitwa Nadra Ramadhani, ukiweza niite Mama Yanga.
Mama Yanga.
Ndio.
Mama Yanga, kandanda umeliona ndani.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Geita ni timu nzuri, ni timu pinzani. Geita na Simba bora Geita.
Bwana we.
Amini ninachokuambia.
Mbona unasema kwa nini? Nini kinakufanya useme maneno hayo?
Tumeona kabisa kama tumecheza na timu ambayo ina uwezo wa kucheza na timu kubwa kama Yanga.
Ndio.
Kwa nini tusiwape sifa zao? Inabidi nao tuwapongeze kwa kazi nzuri walioifanya.
Au sio?
Japo mchezo alitakiwa uharibu refari, lakini hatimaye tumefuzu, tumepata pointi 3, tumeenda 52, ambaye anafuata ni Azam. Huyo ndugu yangu hata akishinda kesho yuko ana pointi 42, 42 bado Azam hajacheza. Bado yeye atashika nafasi ya tatu akimbizane na akina KMC Coast huko.
Kazi unayo. Na wakati mnaingia hapa kwenye mechi hapo walikuwa wanatoka mazoezini kule kwenye michanga tifutifu. Azam mnao mechi inayokuja.
Azam ni ndezi tu wa kawaida. Kingine nashukuru Mungu, unavyoona hizi zawadi hizi hata kuzifungua bado.
Ndio.
Hizi hapa zawadi unazoziona ndugu mwandishi wa habari, hizi sambusa na juisi hapa amenipa mchezaji wangu au kanipa beki wangu anaitwa Joyce Lomalisa Mtambala, ambaye ni Mkongo na mimi ni Mtanzania, lakini mimi na yeye tuko kama pisi, kama mtu na dada yake au kama mtu na ndugu yake.
Sambusa. Ndio. Ndio. Mtu ya Kongo.
Yule ni rafiki yangu mkubwa sana.
Ndio.
Hatimaye akija kuondoka Tanzania nitakuwa mpweke, nitakuwa nateseka sana, lakini tutaendelea kuwasiliana. Kila laheri Joyce Lomalisa mwanangu, ukicheza mimi najisikia fresh sana.
Au sio?
Fresh.
Amekukosha leo.
Ndio hivyo, tuwatakie mchezo mwema ndugu zetu mashujaa. Unavyoona wamepaki basi mpaka saizi hatujui wako katika wakati gani au wanamwazaje. Wasiogope ukubwa wa Simba.
Udugu wa mashujaa umeanza lini?
Nakwambia wasiogope ukubwa wa jina kumsikia Simba. Simba anaishi mjini bwana, Simba anaishi mjini, si nani mnyama wa kawaida, binadamu ni kujiita tu Simba.
Au sio?
Lakini wasiogope ukubwa wa jina. Tunawatakia mashujaa kesho wakapambane, hatimaye itoke hata sare. Inaweza ikawa kwetu nafasi nzuri. Na pia ndugu zangu wananchi au wana mashabiki wa klabu ya Yanga Africans, wapinzani pamoja na waandishi wa habari, naombeni mashabiki wa Simba wakitujambisha kuhusu Mamelodi, sijui Mamelodi ni timu ya kawaida sana kwa Yanga.
Masandawana.
Kama tumemponya kwa Mkapa 3-2, lakini hapa hatoki. Hata kama akienda kutua kwao, lakini sisi tushamuua. Naitakia kila laheri timu yangu pia na kocha wangu na timu yangu na viongozi na pia na ndugu yetu GSM na Engineer Hersi Said kwa kazi nzuri. Japo hata kama timu yetu hata kiumba kama vile unaona wachezaji bado wachezaji wameingia mashibe, kwa sababu alivyofuturu tu ndo akaanza kuingia uwanjani. Kwa hiyo mashabiki wenzangu wa Yanga na wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga Africans, yaani tukubaliane na matokeo timu yetu inayoyapata, tusiwe na hofu na timu yetu, hatuna wasiwasi na timu yetu. Tarehe 17 Naomba tukutane uwanja wa Mkapa.
Ndio.
Tunaenda kuandamana na timu pinzani ambayo leo hii ndio tumemaliza nini? Tumemaliza nini tuseme kitchen party, lakini ndoa yenyewe itafungiwa pale kwa uwanja wa Mkapa.
Kitchen party bado shughuli yenyewe. Msimalize maneno.
Hongereni waandishi wa habari, kila laheri.
Tukutana kwa Mkapa.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.